Ni mwendelezo wa habari ya moto uliozua taharuki katika sehemu ya majengo ya CCM yaliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera na kuteketeza karakana ya mafundi seremala pamoja na baadhi ya makazi ya watu. Hapa tumempata kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Kagera, anaeleza hatua zilizochukuliwa.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zabron Muhuma, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Ilikuwa majira ya saa 7 kamili wakati mimi nimetoka nyumbani. Kufika hapa jirani kama mita 100 hivi nikakuta moto unawaka kwenye hivi vibanda ambavyo vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Nilivyokuta moto nikaenda, maana ni karibu sana na kituo cha zimamoto, kituo chetu. Nikaenda nikachukua, nikatoa taarifa kwa crew. Mimi mwenyewe nilienda mwenyewe, nikachukua pikipiki, nikaja na crew ambao wamefika hapa nilikuwa ni saa 7:08. Lakini tulikuta kabla moto umeshashika sehemu kubwa ya hivi vibanda ambavyo viko vibanda karibuni viko vibanda 9. Katika vibanda hivi kuna familia mbili ambazo wanaishi mle na wanafanya shughuli zote za kupika na shughuli zote za kifamilia, na maeneo mengine ni sehemu ya wameweka kuhifadhi, wamehifadhi vitu vingi vya plastiki, mbao na kuna karakana. Lakini mpaka sasa hivi tunashukuru moto tumeshaudhibiti na sasa hivi tumeshamaliza kuzima moto, tunafanya cooling, lakini vitu vyote ambavyo kwenye vyumba hivyo 9 vyote vimeteketea. Vichache sana ambavyo vimeokolewa, lakini vyenyewe tayari vina hitilafu kwa sababu vilianza kuungua, ila hamna madhara kwa binadamu yoyote ile. Lakini mpaka sasa hivi nafikiri moto tumesha udhibiti. Kwa uchunguzi wa haraka haraka, chanzo cha moto hatujakijua kikamilifu, lakini kuna mmoja alikuwa anapika kwa haraka haraka. Kuna mmoja alikuwa anapika, alikuwa yeye ni mwanafunzi, alipika baadaye akaenda shule ambapo yeye yuko anachukua tuition. Sasa hatujajua, tunataka baada hapo ndio tutoe, nafikiri tutafanya uchunguzi na kujua chanzo kamili ni nini. Kwa kweli kwa sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, jitihada zaidi ambazo tunazifanya, kwanza tunafanya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto, tunatoa elimu ya jinsi ya kujikinga na majanga ya moto, hasa moto ambao ni haribifu. Hizo ndio vitu ambavyo tunavifanya, na labda mimi nisisitize kwa watu ambao wana hizi na karakana, wasichanganye. Mtu umeweka karakana afu unachanganya na watu wanakuwa na huduma za kijamii, mtu amepanga mle na kufanya shughuli za kupika, alafu kuna vyumba ambavyo umepanga vitu vingi sana. Na shauri watu wanaopangisha hivi wasichanganye vitu kama hivyo.